Kwa leo nina kaimu ofisi ya katibu mkuu ambaye ndiye alipaswa kuja kutoa taarifa hii, kwa hiyo nitaitoa kwa niaba yake. Jina langu naitwa Bwana Edward Mbanga. Leo ni siku ya kuanza kwa maadhimisho ya siku ya tiba asili ya Mwafrika. Maadhimisho haya huadhimishwa kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha uendelezaji na uboreshaji wa tiba asili katika nchi za Kiafrika. Mwaka huu wa 2021 ni mwaka wa 19 tangu maadhimisho haya yalipoanza kuadhimishwa mwaka 2003. Tiba asili ni ile ya miti dawa ile ya asili kabla hujaifanyia mchakato mwingine wa kuchanganya na makemiko mengine. Ushauri wa kishirikina sio sehemu ya tiba au kinga ya magonjwa. Hiyo ni kitu kingine. Aidha, uvunaji wa miti dawa usioendana na matumizi yake pia usiendelezwe. Waganga, wakunga na watengeneza dawa za asili wanahimizwa wavune miti dawa kwa lengo lililokusudiwa na si vinginevyo. Ndugu wananchi na wanahabari, nipende tu kuwakumbusha waganga waliokwisha na kwisha kusajiliwa na wanaendelea kusajiliwa wafuate sheria, kanuni, miongozo, maelekezo, miiko na maadili, kwa sababu kabla ya wao kupata ile hadhi ya kusajiliwa kuna maelekezo na kuna masharti wanaambiwa, wanapewa na wanayakiri kwamba watayafuata. Kwa hiyo isiwe tu kwamba anakubali ili apate usajili. Tuendelee kufuata taratibu, maadili na masharti yote ambayo kwao waliyakubali na ndipo wakasajiliwa. So kwa hiyo kila kijiji au mtaa ni vyema pia wakafahamiana au wakafahamika, wakatambulika kwa uongozi wa serikali, kwa maana ya kijiji au mtaa. Kila mganga mgeni, maana wenzetu nao huwa wana ziara zao. Sasa wanapokuwa wamefanya ziara, basi waweze kujulikana wametoka wapi, wamefikia wapi, mtaa upi au kijiji kipi, na kwa sababu zipi. Kwa sababu tusipofanya hivyo kama moja ya njia ya udhibiti, ndio hao walioingia kule kwa madhumuni yasiyo ya huduma. Maana wengine wanaingia mahala ili kupata riziki tu. Sasa watu wa aina hiyo wadhibitiwe kwa namna hiyo, kwa sababu tusipofanya hivyo, maana yake anaweza kwenda mtu akatoa huo ushauri wa kishirikina, akatoa huo ushauri wa kuchonganisha, halafu akaondoka. Kwa hiyo vitendo vya namna hiyo kama nilivyosema vitaendelea kupaka matope tasnia hii ya tiba asili. Kwa hiyo ni vizuri idhibitike au wadhibitiwe kwa namna hiyo. Na kwa hiyo waganga wote wanaokiuka sheria, kanuni, miongozo, miiko na maadili, wizara inatoa himizo au inahimiza kwamba viongozi waganga wa namna hiyo watolewe taarifa kwa viongozi wa serikali katika sehemu walipo, kwa maana ya ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa, ili nao viongozi hao waweze kuwasiliana na mamlaka husika kwa lengo moja tu la kudhibiti vitendo vya namna hiyo ambavyo sisi tunaviita ni uhalifu dhidi ya tiba asili na tiba mbadala.